Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Asemaje bwana bin Smith?
Akatoka mmoja ndio akaketea sherehe aitwa Rabi' bin Hadi al-Madkhali.
Mtanswame anawaambia kuna hizi ziko humu. Sikutaka kwangu. Hii clip ningelikuwa naweza kuiondoa ningeondoa. Lakini ndivyo ilivyorekodiwa. Kwa hapa yuanza kumtaja Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Sikiliza atakavyomsingizia uongo huu mwanachuoni na wale ambao wafuata sunna. Sababu hapa ameingiliwa Sheikh Rabi' si kwa sababu ya Sheikh Rabi', kwa sababu ya ule mfumo anaofuata wa sunna. Lakini yeye watumiwa tu kama jina na kumzungumza vibaya. Lakini yale yatakayotajwa hapa ni intiqad dhidi ya manhaji ahli sunna. Ana nini Sheikh Rabi' ana nini? Msikilizeni.
Rabi' bin Hadi al-Madkhali kile akawa anazo three principles zake.
Ana three principles, yani ana qaida tatu. Unaelewa? Huyo mashallah yajua Kiswahili na Kiingereza, huyo wachanganya. Sasa sema na three principles, yani ana qawaid au qaida tatu. Qaida tatu zipi? Sikilizeni.
Ndio maana mashekhe wote wa al-Madkhaliyun wazunguka katika hizi pointi tatu, na asokuwa madkhaliyun ama yuko ndani au ametoka mji. Al-Madkhaliyun waamini mambo matatu. Twaja kwenye hapa kisha tujie kwenye maulidi na thamara yake na kupambana na hizi afkari mpya. Zasema ya kuwa wewe kama Muislamu umelazimika, umewajibika kumtii wali al-amr, hata ukimwona amelala na mamako. Wa'udhu billahi min dhalik.
A'udhu billahi min dhalik. Msikia kwanza. Yani wewe lazimika kumtii kiongozi paka kwenye maasi ya maana yake. Lakini ankosa mfano wote kupiga, asema hata kama nilala na mamako. Yani hakupata mfano wa kupiga, anaona apige mfano huu. Mfahamu? Alafu mimi naogopa nikimaliza hapa nitaambiwa natukana watu eh? Msije mkasema alafu huyu atukana watu. Asikilizeni maneno yao makini sana. Ili tusi kubwa sana ameanza nalo. Mmesikia nyote? Hata kama nilala na mamako. Sisi tutakusaidia ili watu wasilale na hao watu wako. Sisi tutakueleza namna gani sisi tuzuia watu wasije wakalala na binti zenu na mama zenu na dada zenu. Tutawaambia sisi tutawasaidia vipi ili tuzuie jambo hilo. Lakini nyinyi hamwezi kuelewa. Nitazungumza hapa, unajua haya maneno anaanza kuzungumza hivi. Hii ndio principle tatu ya kwanza ndio hiyo. Umeelewa vizuri? Na haya yasemwa mbele ya watu kwenye maulidi eh?
Nukta ya pili, al-Madkhaliyun, na hawa ndio more radical kushinda hao mawahabi. Wenyewe mawahabi wawakufurisha hawa.
Tuatende tuteke kidogo. Sema al-Madkhaliyun ndio more radical, yani wale wanaghulu wampita mipaka sana kushinda nani? Kushinda mawahabi. Hebu niwaambie kitu kimoja kabla sijasonga mbele. Mimi sijaanza raddi, naanza kuwasikilizisha tu. Hiki kitabu chaitwa Dahru Iftiraati Ahli Az-Zaygh wal-Irtiyab an Da'wati al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Hiki kitabu mwanzo mpaka mwisho atetewa al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah kwa uongo ambao wamsingizia Khurafiyun. Mwajua mwandishi wa kitabu nani? Mwandishi wa kitabu al-Ustadh al-Doktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Sheikh Rabi' ni natija ya da'wa al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Sasa huyu jamaa asema al-Madkhaliyun hao wameshinda mawahabi. Yani ndio maana nikiwaambia kwa nini wameitwa makhurafi mwakasirika, kwa sababu wazungumza maneno haya hayaeleweki wala ingiki akilini. Hiyo ya pili bwana, radical.
Na hawa ndio fikra zilizoko hizi.
Sasa zazunguka na hawa wetu makasuku wasitukua zile fikra wazitambaza bila kujua. Nukta ya pili, hawa almubtadi'un wenye bid'a, hawa watu wabaya sana, ndio kaja hizi fikra. Afadhali mzinifu muuaji kama hawa. Na ya tatu, harakati
Kwa hiyo ya pili ni kuwa bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi. Kwa ufupi yani, huu ni msingi wa madakhila. Wasema kuwa bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi. Akatoa mifano kuliko wazinifu, kuliko wapenda mambo ya wazinifu, hata kizina mamako. Yani wao maneno yao ni hayo, tuzunguka zunguka hapo hapo, matusi kama haya. Lakini unasema hawa wasema kuwa bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi. Hii ni principle ngapi? Ya pili. Nataka ushike hizo kwa sababu sisi tutajibu hizi point muhimu ambazo je, katika dini semaje?
hizi Hamas, Ikhwan Muslimina zote ni zatoka kwenye mizani ya atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kwa hivyo ni organization hazifai kabisa, na ni haramu na ni bid'a na ni kufuru. Sasa utaona
Ya tatu ni kuwa hawa madkhaliyun kama wanavyoita wawakufurisha na kuwatoa katika Uislamu Ikhwanul Muslimin, Hamas na makundi mengine yanayofuata Ikhwanul Muslimin, kwa sababu wao wametoka nje ya taa ya wali al-amr. Kwa hivyo hawa ni makafiri, yani maana yake hivyo kuwa wamewatoa katika Uislamu. Naelewa vizuri? Tumalizia sasa.
na nini hadafu yao? Hadafu yao ni kuwa kutangaza secularism, usasa na uchafu, na watu wasalim amri.
Kwa hivyo malengo ya hao anawaita madakhila ni secularism, kuja kuwafanya watu yani ule uchafu uenee, watu wafanye uchafu wasiambiwe kitu, maneno kama hayo. Umeelewa? Naweza kusema kuwa kuanzia mwanzo wa haya mazungumzo anayozungumza mpaka mwisho ni uongo mtupu. Na lau kama yani si mtu wa kushughulikiwa sana, yani huyu anayezungumza, sababu nimejaribu kupitia katika YouTube, ana channel yake, nimetumiwa link nikafungua, ana darasa. Huyu bwana yuishi Oman, lakini huwa yuwatokea hapa Kenya wakati wa Maulidi. Kama sasa ikifika msimu wa Maulidi huwa yuwatokea Kenya, na kule ana darasa. Wallahi ukisikiliza ile darasa yake yosomesha, huyu hafai kuwekewa hichi kikao ambacho sisi tumekaa hapa tumzungumza, lakini kwa sababu amezungumza mbele ya wenzake wale, na hii channel ya TV itaizungumza mwisho, wakaikata hii clip wakaieneza kama ambaye alizungumza ni mtu ana elimu kubwa, lakini wallahi yasikitisha. Mimi nampa nasaha kama mdogo wake, wallahi sifanyi haya maneno, sizungumzi kwa kejeli. Nampa nasaha atafute msikiti wa Salafiyun, aanze kusoma qaida alif ba, afundishwe kuunganisha herufi, alafu afundishwe kusoma Qur'ani tilawa. Hajui kusoma Qur'an huyu, mmemsikia, hajui hata kusoma Qur'an. Yani utajuaje? Katika namna anavyosoma kile kitabu yofundisha kule, zile aya anavyozisoma, anavyozikoroga, huyu hajui kusoma Qur'an. Na kama hamuamini, mimi nawapa challenge watu wa maulidi. Si kila maulidi huyu aitwa zungumza kisha tuchafua. Mimi nawapa challenge, mpeni Suratul Maida. Nasema kwa sababu mmeisikia akisoma zile aya akizivuruga. Mwambieni asome safha kuanzia peji ile nusu ya kwanza ile na safha ya pili, mpeni aisome mbele za watu kwenye maulidi huyo. Wallahi na wa challenge, mpeni huyu kama ataisoma sawa sawa. Mpeni, mwambie chukua hii msahafu, tena aangalie bana, si kwa hifdhi, msije mkamtoa jasho kile, kwa kuangalia. Mpeni msahafu mkubwa na miwani, mpeni Mimi na challenge makhurafi, huyu bin Sumait huyu, mpeni Qur'ani asome mbele yenu kama hatokosea. Sasa tuishi katika asri ya watu ambao hata Qur'ani hawajui kuisoma, lakini wawafanyia taani wanawavyuoni na kuwatweza kama si chochote. Haya maneno mmeyazungumza ni nasaha, si kuwa eti namkejele, wallahi nampa nasaha lillah. Ungekaa chini ukajifundisha kusoma Qur'an mwanzo kabla hujawazungumza wanaovyuoni.